Silvia Ruambo, yeye ni mwalimu kutoka shule ya sekondari ya Msimbazi na pia ndiye mratibu wa kijanishaji wa Ilala, yani Ilala Green Volunteers IGV. Pamoja naye yupo Benadeta Mbuli, yeye pia ni mwalimu wa shule ya msingi Upanga na yeye pia ni mratibu msaidizi wa mradi huu. Karibuni sana.
Asante.
Tunachozungumza mtazamaji, tunaangazia uhifadhi wa mazingira na nafasi yake katika maendeleo. Pengine tukianza, tunapozungumza juu ya mradi wa IGV, nini hasa ambacho kinafanyika kwenye mradi huu? Karibu mwalimu.
Asante. IGV ni umoja wa shule za manispaa ya Ilala ambazo tumeanza kwa pamoja, tunafanya kama pilot study ya Ilala Green Volunteers. Tuna shule ya sekondari ya Msimbazi, tuna shule ya sekondari ya Benjamin Mkapa, tuna shule ya msingi Msimbazi, tuna shule ya msingi Upanga na tuna shule ya wenye mahitaji maalum ya Buguruni Viziwi pamoja na kitengo cha pale pale Buguruni Viziwi cha Deaf Blind. Kwa pamoja sisi ni walimu ambao tuliona wote tuna mtazamo ulio sawa. Tumekuwa tukikutana sehemu mbalimbali na wengine tumekuwa pamoja katika vyuo na wengine ni shule jirani. Tumejikuta ni walimu ambao wote tuna mtazamo sawa, tuna mlengo sawa katika mambo ya mazingira. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusifanye kitu ambacho kitasaidia watoto wetu, kitatusaidia na sisi wenyewe. Kwa hiyo tukaanzisha umoja wetu unaitwa Ilala Green Volunteers ambao umepata baraka zote, na kupitia huu umoja tunawafundisha wanafunzi wetu vitu mbalimbali. Kauli mbiu yetu ni safisha kijanisha. Kwa hiyo kupitia safisha tunafanya usafi maeneo mbalimbali, tunawafundisha watoto jinsi ya kudhibiti taka, na katika kudhibiti taka kuna kudhibiti kwa namna ya kupunguza, tunawafundisha namna ya kujifunza kupunguza uzalishaji wa taka na zilizokushazalishwa kuzisarufi, tunasema kuzirecycle, kuzirejesha.
Okay. Kuzirejesha tena kwenye
Kwa hiyo tunawafundisha vitu kama hivyo watoto. Tunawajua tukiwafundisha watoto wao ni mabalozi wetu, wanavyofundishwa wanaenda kuvifanya kwenye jamii. Na inapokuja suala la ukijanishaji, kuna project ya kutengeneza vitalu vya miti, vitalu vya maua na kuipanda maeneo mbalimbali. Na kwa nini tumejiweka mchanganyiko? Kuna wa sekondari, kuna wa msingi. Unajua kuna vitu vingine mtoto wa shule ya msingi anavijua, sekondari havijui katika jamii. Kwa vile tunasema elimu haina mwisho, wanapochanganyika wanajifunza vitu mbalimbali na wana share experience. Na tumeamua kuchukua pia na wao wenye elimu maalum. Kwanza mimi mwenyewe nimesoma elimu maalum ingawa niko shule ya kawaida, lakini pia nimegundua hao wenye mahitaji maalum mara nyingi huwa wanaachwa katika projects mbalimbali. Zikiwekwa projects ni zile zinazowahusu wao wenye mahitaji maalum, lakini za kawaida za jamii zinaonekana kama haziwahusu. Lakini mazingira ni ya kwetu wote. Kwa hiyo tunao na wanafanya vizuri sana, hasa katika hii ya urejeshaji, ku recycle, wanafanya vizuri sana.
Benadeta, mapokeo yakoje kwa wanafunzi?
Kwa kweli mapokeo ni mazuri kwa sababu tunatoa hiyo elimu, na katika kutoa elimu hiyo ya utunzaji wa mazingira tunaweza kusema kwamba tuna, kwa Kiingereza tunasema R3, yani reduce, recycle and reuse. Kwa Kiswahili tumesema tuweke KK tatu, japo sio ile ya kusoma, kujua, kuandika na kuhesabu.
Hesabu.
Kwa hiyo wenyewe tuna kupunguza matumizi, kutumia tena na kurudufisha. Kwa hiyo tunapokuwa tunatoa katika elimu hii tunawafundisha namna ya kutenga takataka. Kwa hiyo takataka za aina ya karatasi zinawekwa katika chombo maalum ambacho kinakuwa kimeandikwa karatasi. Alafu tunakuwa na chombo kingine ambacho tunaweka aina za takataka ambazo ni chupa labda za plastiki, yani zinazotokana na mambo ya plastiki plastiki. Alafu na chombo cha tatu tunakuwa tunaweka vile vyombo, yani takataka zile ambazo zinatokana labda na maji maji au vyuma na ni vyupa, aina ya vyupa. Kwa hiyo mtoto anajua kabisa kwamba hiki kinatakiwa kikae hapa, hiki kikae hapa, kikae hapa. Kwa hiyo katika kufanya elimu hiyo imeweza kuwasaidia watoto na wanaipokea vizuri kwa sababu wanafanya bila kusukumwa. Naam.
Silvia, mnashughulika na wanafunzi, lakini wanafunzi hawa wanatoka kwenye jamii.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza kukuta familia labda mazingira yao wao usafi kwao si kitu cha kipaumbele.
Ndio.
Hamuoni kama kuna haja ya kushirikisha pengine hata wazazi?
Haja ipo na tumefanya hivyo.
Aha.
Tunafanya kwa sababu usafi wetu hauishii mashuleni tu, tunakwenda na kwenye jamii, na ndio maana ninasema tumepata baraka zote.
Kwanza tumepata baraka kutoka kwa mkuu wa wilaya ya Ilala, Madam Sofia Mjema.
Okay. Njema.
Kwa mara ya kwanza alitukuta kwenye maonyesho ya, kulikuwa na maonyesho ya kina mama, tukawa tumealikwa tukashiriki sisi walimu tunaounda IGV pale, ilikuwa Serena Hotel.
Okay.
Tulikwenda tofauti na wengine kwa sababu hatukuwa na fungu, hatukuwa na sare kama wenzetu, hatukuwa na chochote. Tulikwenda sisi na samahani, na bustani mobile garden zile watoto wanazofanya, pamoja na vitu vidogo vidogo, mikaa ya makaratasi, mkaa wa makaratasi na udongo, mikaa ya matakataka, vitu hivyo. Alitutia moyo akasema, walimu wa Ilala mnaweza, fanyeni kitu kwa ajili ya Ilala. Na akatukuta tena kwa mara nyingine, tulialikwa na manispaa ya Ilala katika maadhimisho ya wiki ya mazingira. Tulishiriki na tulipewa kabisa banda letu, tukaonyesha bidhaa zile ambazo watoto wamezitumia kwa ku recycle. Tulionyesha pale. Akaja tena akatutia sana moyo. Kwa hiyo pamoja na kuwa tunafanya wenyewe katika level ya shule, tukaamua sasa tutoke na nje ya shule. Watoto wanapokuja wakirudi nyumbani wanakwenda kufundisha. Lakini kwa namna ya pekee kabisa mwaka huu, nasema mwaka huu kwa sababu ndio tuliamua kwenda zaidi kwenye jamii, katika kilele cha maadhimisho ya siku ya kimataifa ya kusafisha fukwe ambayo inafanyika kila Jumamosi ya 3 ya Septemba. Siku hiyo tuliamua, kwa sababu mara zote tumeshiriki kwa kidunia, hii ni mara ya 32.
Okay.
Kwetu sisi tumefanya kwa mara ya 3. Kufanya peke yetu kwa kujitegemea kama Green Volunteers ni mara ya kwanza.
Okay.
Mara mbili nyingine tumefanya na wenzetu wa Nipe Fagio, na tulikuwa tunakwenda kusafisha Coco Beach. Ukiangalia hakuna uchafu sana. Hata wiki ya mazingira tulifanya ufukwe wa Aga Khan, hakuna uchafu mwingi, ingawa tunasema fukwe zetu ni chafu. Kwa hiyo tukasema hii siku ya kimataifa ya kusafisha fukwe duniani haitutaki tu tusafishe fukwe, ambao hawako kwenye fukwe wasafishe nchi kavu, kwa sababu tunasema marine litter begins on land. Waliokuwa kwenye mifereji wasafishe mifereji, waliokuwa kwenye mito wasafishe mito, kwa sababu mwisho wa siku vyote vinakwenda baharini. Kwa hiyo mimi nikasema, tulikubaliana na wenzangu, kwa nini Coco Beach, Coco Beach, Coco Beach? Hebu tutafuteni eneo ambalo tutagusa jamii moja kwa moja. Basi tukaenda bonde la mto Msimbazi, tukaangalia, tukasema hapa tutakuwa tumeendea jamii, na tukitoa data tutakuwa tumetoa data za kikweli, kwa sababu mara zote tunaposafisha hii maadhimisho tunapeleka taarifa kwa wenzetu wa Ocean Conservancy, alafu kunakuwa na taarifa ya taka zilizokusanywa dunia nzima.
Okay.
Basi tukaainisha maeneo, na baada ya kuainisha maeneo tukaandika barua kwa mkurugenzi wa manispaa ya Ilala, akaipeleka kwa afisa mazingira wa manispaa ya Ilala, tukapeleka na barua yetu kwa DC wa Ilala, tukapeleka na kwa maafisa elimu wetu wa mashule, tukapeleka na kwa wakuu wetu wa shule, tukaandaa wanafunzi wetu Green Volunteers, tukaenda nao. Watoto, eneo ndio hili, mnaonaje? Sawa, tutaweza. Manispaa ya Ilala wakatusaidia kuleta ile gari la matangazo. Lilipita linaanza kutangaza kutokea maeneo ya Karume mpaka kuja ndani huku shuleni kwangu kwenye makazi ya watu, likatoka likaenda kwenye soko la Kigogo Sambusa, likapita kwenye maeneo yanayokaa hapa bondeni, likazunguka kuja huku maeneo kama njia ya Mburahati, ili waweze kupenya kwenye makazi ya watu wanaokaa mabondeni ambao gari haiwezi kupita kwa kutumia njia hii. Wakahamasishwa wote wasogee, watoto wetu watakuja kesho kufanya usafi, tunaomba muwaunge mkono. Jumamosi hiyo hiyo saa 12 asubuhi gari tena ikapita ikahamasisha, tukaelekea bondeni. Na mwitikio ulikuwa mdogo sana wa jamii, lakini taka zilikuwa nyingi mno. DC hakuweza kufika, lakini alifika DAS, Mheshimiwa Edward Mpogolo alituunga mkono na usafi ulifanyika. Tulipata mwitikio mkubwa. Kwanza kwa vifaa walitudhamini Kajenjele Trading Company, walileta zile reflectors 140. Walivaa Green Volunteers wote na walimu wao. Alafu kuna Green West walitusaidia pia kutuletea maji na juisi. Alafu kuna hawa Burhan Foundations, wao walitusaidia vifaa, walisema kuwa kwa sababu project yenu ni nzuri tutawaletea dustbins. Walituletea dustbins kubwa kabisa.
Okay.
Kwa hiyo tukagawana shule zote ili tuweze sasa, hasa tunaposema watoto wanatenga taka, wawe na vifaa maalum. Alafu walikuwepo Aifola, nao wanasafisha, ni kampuni ya usafi. Wao walituletea vifaa wheelbarrows na mafagio ambayo pia waliacha shuleni. Kuna kampuni nyingine ya Tirima, wao walisema watafanya na sisi kwa kutoa elimu shuleni. Alafu kuna watu wanaoitwa Muna wanafanya ya maji taka. Wao walijitolea kabisa kusema tuko pamoja na nyinyi, lakini sisi ni wageni, wakatuletea maji.
Kwa kuna wadau ambao wanawaunga mkono.
Wametuunga mkono, na hao ni wachache. Kumbuka tulikuwa busy na kipindi cha watoto cha mitihani, hatukuweza kufuata wadau wengi, lakini tulianza na hao na kwa kweli walituunga mkono kwa 100%.
Kuna jambo umeligusia hapo na ndilo ambalo nilikuwa nimeuliza hasa, ukasema mlipo walitangaziwa mkaenda kufanya, lakini mwitikio wa jamii haukuwa mkubwa.
Ndio, ndio,
Ndipo hapo ninaposema hamuoni kama kuna haja sasa ya ninyi kama IGV kuangalia kwa namna gani mnaweza kushirikisha jamii ili mtoto akiwa shuleni anapata hamasa hiyo, akirudi nyumbani kwenye jamii nako anapata hamasa, kwa kunakuwa kuna mnyororo unaounganika pengine.
ndio,
Bernadette.
Asante. Ni kweli tunahitaji kufanya jitihada ya ziada au ya makusudi kabisa, ila kwa mwanzo tulioanza nao sio mbaya, na kwa vile ni tukio letu la kwanza, kwa hiyo haikuwa mbaya, japo walikuja baadaye kwa kuchelewa, na tukumbuke kwamba ilikuwa ni siku ya Jumamosi ambapo na wenyewe pia walikuwa wanahitajika kufanya usafi kwenye maeneo yao. Kwa hiyo kwa kuwa tulipanga ratiba kwamba tuanze saa 1:30, 2 kamili, at least saa 4 tuwe tumemaliza kutokana na hali ya hewa na jua vile. Kwa hiyo wenyewe walivyokuja wakakuta at least tumeshamaliza. Lakini tunapokuja kwenye upande wa elimu, ni kweli tunawafundisha watoto, huwa tunawaambia ukifika nyumbani mfundishe baba, dada, jirani, na wakirudi pia watupe mrejesho. Je, wewe umemfundisha nani na amesemaje? Na kwa kuwa hivi vitu tunaenda na uhamasishaji, tunapokuwa tunawafundisha namna ya kutunza mazingira, tunawafundisha na vitu vingine vya ziada, kwa sababu mtoto unapomfundisha elimu peke yake bila kuwa na kitu ambacho kinamchochea, ile elimu inaweza isifanye kazi kwa wakati. Kwa hiyo tuna viproject vidogo vidogo, kwa mfano kama baada ya vipindi au tunaweza kutenga katika wiki, tunawafundisha kutengeneza labda kacha hizi. Kwa hiyo ile kacha mtoto inamvutia, anajua ninapokuwa kwenye klabu nitajifunza mazingira na then nitajifunza vitu vidogo vidogo ambavyo hata yeye mwenyewe nyumbani anaweza akafanya ujasiriamali mdogo mdogo. Kwa hiyo tuna vitu kama hivyo. Na pia tunawaambia kwamba hichi unachokifanya hapa kisiishie hapa, kifike na nyumbani. Kwa hiyo na pale nyumbani utafanyaje? Mfano tulikuwa na watu wa Greenpeace Foundation walikuja kutufundisha namna ya kutengeneza mbolea kwa kutumia mabaki ya vyakula zinazotokana na kantini ya shule. Mwitikio ulikuwa mkubwa mpaka watoto wakawa wanafika wanasema, sasa mwalimu, kwa nini tusiwe tunabeba na takataka kuleta nyumbani tutengeneze mbolea hapa? Na pia tulifundishwa na watu kupitia scout namna ya kutengeneza meza au viti hivi vidogo kwa kutumia chupa za plastiki za maji zile za lita 1.5. Kwa hiyo unaitengeneza na kaa vizuri. Kwa hiyo mtoto kutoka pale akajua kwamba aha, kumbe taka ni mali. Ninapotumia chupa ya maji naweza nikaitengeneza kitu kingine. Kwa hiyo baada ya kuwafundisha kutengeneza vile viti, na wenyewe walipofika nyumbani wakawa wanafanya nini? Wanatengeneza viti ambavyo wanavikalia, badala ya kwenda kusema tu labda aende Kariakoo akanunue kigoda. Kwa hiyo mtoto anaweza kutengeneza pale akamfundisha na mzazi wake.
Naam, Silvia, mmetaja shule baadhi tu. Dar es Salaam na shule nyingi sana.
ndio sana.
Nini mkakati sasa kuhakikisha jambo hili jema linafika kila pembe ya jiji hili?
Mkakati wetu ni kwanza tunaanza na Ilala. Kwanza tumeanza shule 5 na tumeona tumeweza, tena tumeweza. Na kwa project yetu hii ya takataka ni hela, kwanza ilipendwa sana. Tunatumia neno takataka ni hela, hata mtoto linamhamasisha neno lenyewe lilivyokaa, trash is cash. Tuna trash and trash fashion, watoto wanavaa, wanaokota makopo, wanatengeneza. Mwalimu aliwatengenezea vidude vizuri sana, tulivaa na tulionyesha fashion pale manispaa mbele ya Kadamnasi wakati wa maadhimisho ya wiki ya mazingira. Alafu tuna trash craft, vitu vidogo vidogo vinavyotengenezwa kwa mikono kwa kutumia takataka. Hata hiyo anayokuambia culture nyingine ni vitu vya kawaida kabisa. Kuna udongo unafinyonga, unatiwa rangi na uzi katikati, unatengeneza shanga, makopo ya nido yanatengenezwa flower vessels. Kwa hiyo wanafanya watoto na wanafurahia. Linapokuja suala la kutanua sasa, sisi wenyewe kama walimu tunaangalia tunakwenda wapi, tumuendee nani. Wakati mwingine unaweza ukaenda shule nyingine wakaona kama ni kitu cha kupoteza muda. Kwa hiyo sasa tunataka kwenda kwanza na zile shule ambazo tunaona tunaweza kuingia, shule ambayo najua labda kuna mwalimu rafiki yangu, tunaanza hivyo ili sasa kwa wengine wakiona hiyo iambukize kwa manispaa ya Ilala. Lakini hatutaishia Ilala kwa sababu tunaitwa Ilala Green Volunteers.
Tutakwenda Kinondoni kwa rafiki zetu, tutataka iwe Kinondoni Green Volunteers. Wakati wa maonyesho alikuja Dasi wa Kigamboni, alifurahi sana, akasema nawakaribisha Kigamboni. Kwa hiyo yeye tunaona tutamfikia moja kwa moja wa kwanza, kwa sababu alionyesha nia. Tutakwenda Temeke, tutakwenda Ubungo, na mwisho wa siku haitakuwa Ilala Green Volunteers, kutakuwa na hizo manispaa zao, alafu tutakuwa na ule umoja wa kimkoa ambao sasa tutajiita Dar es Salaam Green Volunteers. Na tunataka mpaka mwakani lengo letu liwe limetimia.
Haya, mtazamaji, umesikia ujumbe mzuri kabisa kutoka kwa walimu ambao ninao hapa studio, lakini kubwa ni habari njema ya kuwaambukiza watoto kupenda kutunza mazingira na kutumia yaliyowazunguka kwa faida. Leo unaona kama ni taka, lakini kumbe ina faida na inaweza ikakuingizia pesa, kama anavyosema takataka ni pesa.